Nani tena ameanza kuleta usumbufu? Ah, simu zingine bwana. Ah, kumbe Sara. Halo, vipi? Mbona unalia tena? Ni kitu gani kilichotokea?
Mzee wangu amefariki, na kama unavyojua sina ndugu, nimebaki mimi mwenyewe peke yangu.
Sasa hapo unalia kitu gani? Yaani watu wengine bwana, yaani unapata utajiri wa ghafla halafu bado unalialia. Yaani Waswahili hawakukosea walivyosema kwamba kwale mlemavu anakutana na mtoto, hawakukosea kweli kweli. Yaani upate utajiri wa ghafla halafu bado unalialia. Kama ninavyojua wewe ulikuwa ni mtoto mmoja tu kwenye familia yenu. Sasa kama mzee wako amekufa, zile mali zote alizoziacha si zinakuwa za kwako zote? Sema tu kwa kuwa wewe ni rafiki yangu, huwezi kunisahau kwenye ufalme wako.
Hebu niache kwanza, maana naona na wewe unataka kunichanganya. Yaani nipoteze ndugu zangu na baba yangu kipenzi niliyokuwa namtegemea naye amefariki, halafu unaniletea maneno ya kejeli, unaanza kunitolea maneno ya shombo.
Da, lakini mbona watu wengine wanatajirika, wanapata utajiri wa ghafla, lakini mi bado nipo nipo tu, na sijui mimi nimekosea wapi, sijui nimezaliwa na mkosi kiasi gani. Da, na mama naye yupo yupo tu, haoni hata aibu, anaendelea kundunyandunya tu hapa duniani, na sijui anasubiri kitu gani. Yaani watu wengine wanakufa, lakini yeye bado yupo yupo tu, yaani yeye anaendelea kundunyandunya hapa duniani. Da.
God have mercy upon us.
Selemani mwanangu, vipi leo, mbona kama hauko sawa?
Yaani we mama we acha tu. Yaani yule mtoto wa mzee Ndunguru ametajirika ghafla.
Sijakuelewa mwanangu, una maana gani?
Okay, Sara unamjua?
Ndiyo namjua yule mtoto wa mzee Ndunguru. Sasa ndo uniambie ni kitu gani kilichotokea mpaka ametajirika ghafla?
Sasa kama unavyojua, yule mzee Ndunguru alikuwa anamiliki mali nyingi sana, na leo hii amefariki. Ina maana kwamba zile mali zote alizokuwa anazimiliki zinabaki kuwa za kwake yeye, yule mtoto. Kwenye ile familia yule mtoto alikuwa mtoto wa pekee. Sasa mi bado najiuliza
Sasa wewe una maana gani haswa? Mbona kama unafurahia?
Da, yani hapa kwa nini unanitesa mimi mwanao? Lakini kwa nini mama yangu? Da, yani watu wengine wanachelewa ku. Da,
Nini, mbona unashindwa kuongea? Yaani ujue we mtoto unakera. Da,
wazazi wenzio wanakufa na wanawaachia urithi watoto wao. Sasa wewe mbona haufi?
Jesus! Jesus is Lord.
wewe mwenyewe mbona haufi? Ili nipate mchango kwenye vikundi vya kina mama.